Mheshimiwa Kheri James, mkuu wetu wa wilaya ya Iringa, tumekuja hapa kuona kituo hiki cha miito ambacho kinapokea mrejesho kutoka kwa wateja juu ya namna gani tunaendelea kutoa huduma, lakini pia kwa changamoto zile ambazo wateja wanazipata wakati wakiendelea kupata huduma hii ya maji safi na maji taka na usafi wa mazingira ndani ya manispaa yetu ya Iringa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto kubwa kwa mamlaka hizi na watoa huduma wengi ni kuto kupata mrejesho wa yule mtu ambaye wanamhudumia. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa ofisini huku ukajua kule nje kwa wateja wako mambo yanakwenda vizuri, kumbe wanapata changamoto. Sasa kuja kwa mfumo huu ambao si lazima mteja aje moja kwa moja ofisini, hata akiwa kule tunaweza tukamsikiliza na tukamhudumia, kwa kweli ni faraja kubwa sana. Na ulimwengu ndipo ambako unaelekea kwenye teknolojia. Hatuwezi tukaachwa nyuma tukabaki kusubiri mtu atoke Isimani aje kupata huduma hapa. Kwanza ni gharama, lakini pia ni mateso. Anaweza akaja hapa akaambiwa njoo kesho au utarudi kesho kutwa, lakini akiwa kule anaweza akapata maelezo alafu akaambiwa fundi anakuja. Kwa atakuwa pia amepunguziwa na muda wa kuja kuhangaika maeneo haya huku kuja kupata hiyo huduma. Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo ni kazi kubwa na kazi nzuri, na ndiyo mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika matumizi ya teknolojia kuendelea kuwahudumia wananchi, na dunia ndio mwelekeo wake huko katika namna hiyo. Kwa hiyo tunawapongeza wenzetu wa IRUWASA kwa kuja na teknolojia hii ya kupata maoni ya wananchi na watumiaji wao juu ya uendeshaji wa huduma ambazo wao wanazitoa. Na nadhani hapa hii itakuwa ni best practice kwenye mamlaka nyingine. Mwenge wa Uhuru. Kuna changamoto nyingi zinaweza zikawa tunapata huko wananchi, wateja, labda mabomba yamepasuka, maji yanamwagika, maana hiyo ni hasara kwa serikali kwa sababu maji yale ambayo yanamwagika, wakati serikali imeweka miundombinu rafiki ya kuhakikisha kwamba tunapata maji, maji yanasafirishwa mpaka yanafika kule kwa wananchi. Lakini mwananchi anapopiga simu mkapokea na mkamsaidia, mkaja mkarekebisha ile hali ambayo imekuwa ya tofauti, maana tayari tutakuwa pia tumeokoa gharama zile ambazo zingeweza kufanyika kwa yale maji kuendelea kupotea. Mwenge wa Uhuru. Lakini pia kusolve kwa maana ya kutatua changamoto za wateja. Kwa mfano kama hapo tulikuwa tunauliza, tunaambiwa kwamba kuna changamoto wateja wanaweza akanunua maji kwa sababu anatumia ile prepaid, maana yake malipo kabla ya huduma, alafu token zile kwa ajili ya kuingiza zikawa hazisomi vizuri au hazipatikani, anapiga hapa anapata suluhu ya jambo lake, alafu anaendelea kule na maisha, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo teknolojia nzuri sana. Lakini jambo moja, mkurugenzi, simu zipokelewe. Mheshimiwa mbunge hapa anasema zinapokelewa, tunataka ziendelee hivyo kupokelewa. Lakini pia zinapopokelewa wananchi wajibiwe vizuri, wapate majawabu na suluhu ya matatizo yao ifanyike kwa haraka. Hii ndio itakuwa tija ya jambo hili. Nafahamu kwamba mnafanya vizuri na hongereni, lakini tuendelee kufanya vizuri hivyo hivyo ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuhudumiwa kwa urahisi zaidi na kwa ufasaha mkubwa sana kama ambavyo tumeendelea kufanya wakati wote.